Bwana Yesu apewe sifa. Ujumbe wetu wa siku ya leo ninauita taking authority. Taking authority. Taking authority ama kuchukua mamlaka. Kuchukua mamlaka, authority, kwa wale ambao wanaandika ni vizuri tukaseme it is God given right to exercise power and influence within the spiritual realm. It is a God given right to exercise power and influence within the spiritual realm. When we talk about authority, now when I'm giving you the authority as a God-given power or God-given right to exercise power and influence within the spiritual realm, ni vyema tukajua ya kuwa tuko katika ulimwengu na ulimwengu ambao tuko kwenye vita. Kuna wakati nilisema kuwa katika ulimwengu sio katika kuwa katika playground. We are in the battlefield. Na kuwa into the battlefield, you must be well armed. You must take authority, ready to wage warfare. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. And when we talk about authority, my definition inasema it is a God-given right, God-given right to exercise power. Yani ni uweza wa kiungu wa kukuwezesha kuexercise power ama kupigana vita ndio upate kuwa mshindi. Praise God. Authority to lead, it is authority to lead, to teach, to guide others based on divine principles. The authority I'm talking about, it is being guided by divine principles. Ni ziko na nguvu za kiungu za kutuwezesha. Ni authority, ni uwezo wa kiungu wa kutuwezesha kupigana vita. Bwana Yesu apewe sifa. I'm still in definition. Authority refers to power or right to control. It is power or right to control, influence, or make decisions. It is the power, it refers to power or right to control, influence, or make decisions. Bwana Yesu apewe sifa. When I talk about taking authority, ni kama nikwambie chukua mamlaka, na mamlaka ambayo unayoichukua ni mamlaka ya kukuwezesha kuangusha ngome ambazo zimeinuliwa kupigana na wewe, zinakuwezesha kuvunja mipaka ambayo umewekewa, mipaka ya kukuzuilia kufika mahali unatamani ufike. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Let me say this as I talk about as a Christian taking authority, the God-given right, the God-given power, it is opposite ya what those who belong to the kingdom of darkness wanachukua. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao hawajaokoka, wale ambao hawamuogopi Mungu, wanaenda kutafuta nguvu za ufalme wa giza. Haleluya. Ndio wanawaendea waganga, ndio wanawaendea wachawi, ndio wanaenda kwa madiviners, kwa sababu there is a certain power wanahitaji ya kuwawezesha kwa kile ambacho wanafaa wawe. Lakini sisi as a Christian, we need to receive the God-given power, the God-given right to exercise God's power. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama sieleweki, lakini wacha nianze kwa kupeana mfano. Tunapo waangalia na kuwazingatia wale ambao hawajaokoka, kenye huwa wanafanya wanaendaga kuconsult to the madhabahu ya kichawi na kiganga ili wagangwe watengenezwe, kama ni biashara ifaulu. Praise God. Kama ni mahali wanataka waende wapate nguvu zitakazowawezesha kufaulu kwa yale ambayo wanataka wafanye. Mimi nilistuka siku moja nikiona one of the fathers in this nation akishuhudia siku moja akiita watu wote ambao washaienda kwa waganga. Alipokuwa anawauliza wengine walienda kwa waganga kwa nini, walisema walienda kwa waganga ndio wamkaribie, ndio wapate nafasi ya kumkaribia. Wakati kama next year tunaenda kwenye uchaguzi, kutakuwa na makampeni, na zile campaigns wale ambao wanaenda kusimama zile viti, wengine wao wataenda kutafuta nguvu za kufanya wakubalike kwa raia katika maufalme ya giza. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wanaenda kutafuta mamlaka ya kuwezesha kupata ile kiti kutoka maufalme ya giza, kutokana na madhabahu ambayo ni ya kishetani. Praise God. Nasi kama Wakristo, when we talk about taking authority, ni kuchukua nguvu, uweza na mamlaka itakayokuwezesha kufaulu kwa yale ambayo unafaa kuyafanya ama yanayokufaa.
Bwana Yesu apewe sifa. You need to succeed, you need to have success in that business. Take authority. Mwathani agocwo. Unataka kufaulu katika hiyo kazi unayoifanya, chukua mamlaka ya kiungu, pokea nguvu za kiungu. Bwana Yesu apewe sifa. You want promotion, take authority. You want to cast out the demons, take authority. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. In the book of Luke, chapter 4, verse 31 to 36. In the book of Luke, chapter 4, verse 31 to 36. We are talking about taking authority ama kuchukua mamlaka. Na huwezi ukafaulu katika haya maisha ukiwa Mkristo na huna nguvu za kiungu zinapokuwezesha kufanya yale mambo ambayo unayotaka kuyafanya. Ni lazima uwe na nguvu za kiungu zitakazofungua milango ya maisha yako. Praise God. Mwathani agocwo. Ni lazima uwe na authority ambayo itakuwezesha kufika kwenye hatima yako imewekwa. Praise God. Otherwise, there is a resisting power. Kuna nguvu za kutuzuilia kufanyika kenye Mungu anataka tufanyike. Kuna nguvu za kutuzuilia kwa sababu si kuna mwenye anaenda kwa waganga ndio wewe usifaulu. Praise God. Si kuna mwenye anatafuta nguvu za kwingine ndio wewe uzidi kudunishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe ukiwa Mkristo ni lazima uchukue nguvu na uweza na mamlaka zikuwezeshe kufanyika kile Mungu alikusudia wewe ukaweze kuwa. In the book of Luke chapter 4 verse 1, verse 31, maandiko inasema then he went down to Capernaum. This is Jesus. Akateremka tena katika mji ulikuwa unaitwa Capernaum, katika a town in Galilee. And on the Sabbath he taught the people. Kuna mtu aliguza hizi mashine zetu ndio zinapiga zote kelele. Next verse. They were amazed. Listen here. Na tusome sisi wote, one to go. They were amazed when he was teaching these people, as they were listening to Jesus, they were amazed at his teaching because his words had authority. Yani hakuwa anaachilia maneno tu, lakini maneno yake yalikuwa yamejawa na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuhubiri sio kusimama tu hapa mbele yenu, bali ni kuachilia mamlaka itakayo angusha ngome. Bwana Yesu apewe sifa. Ni maneno naachilia ambayo itakayofika kwenye masikio ya mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa apokee uponyaji, aliyekuwa amefungwa akaweza kufunguliwa, aliyekuwa hana ufahamu apate ufahamu, apate hekima ya kiungu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. They were amazed at his teaching because his words had authority. Continue reading. In the synagogue there was a man possessed by a demon. Katika mahali alipokuwa anahubiri kulikuwa na jamaa mmoja, naye yule jamaa alikuwa amejawa na mapepo wachafu. Because usipokuwa umejawa na Roho Mtakatifu, mapepo wachafu yatapata nafasi ndani yako, na hii mapepo machafu ndio itakucontrol, ndio itakuwa na authority over your life. That is why unaona mtu mwenye ako possessed, mtu mwenye ako na demon, ndio wanazunguka huku wakiokota okota makaratasi, ndio tunawaita wengine wenda wazimu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye ni ako possessed, ako na evil spirit, ako na demons. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vizuri ukajua ya kuwa pia yeye alikuwa in the synagogue. He was sitting like others. He was listening like others. Only that he was possessed with the demons. An immature spirit, yani ni an immature, sio ni pepo chafu. Ni pepo chafu yenye imemfanya asikae maisha kama ni maisha ya kikawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Naye yule mtu aliyekuwa na mapepo, maandiko inasema he cried out at the top of his voice. Nakuweka Kiswahili. He cried out at the top, yani aliinua sauti at the top, yani aliinua sauti yake yote. Ehe. Ndani ya sinagogi palikuwa na mtu aliyekuwa amepagawa na pepo mchafu, akapiga kelele kwa nguvu akisema, yani at the top of voice, ndio nilikuwa nataka nione Kiswahili inasema aje. At the top of voice ni kusema aliinua sauti yake yote. Praise God. Yani jamani, Mũndũ ũyũ akaire na mũgambo wake wothe at the top of his voice. Sijui nani atafanya ile example akuje hapa ainue sauti yake. Gladys, nauliza sijui ni nani tutakayemtumia kama mfano, akuje hapa ainue, apige duru kwa sauti yake yote vile huyu jamaa alipiga duru. Praise God. Nani atajaribu hiyo? Pengine alisema "Waa!" Bwana Yesu apewe sifa. Yani he cried out at the top of his voice. Next verse. Go away. What do you want? We ask Jesus of Nazareth. Yani hii pepo ikipiga duru inauliza, inaambia Yesu, wewe toka hapa, wachana na sisi, nini unataka na sisi? Praise God. Yesu hajaongea na hii pepo. Kenye amefanya, he was teaching and he was teaching, his words were full of authority. Maneno yake yalikuwa amejawa na nguvu, yalikuwa amejawa na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Brethren, hakuna vile utaweza kukemea pepo kama maneno ya kinywa chako hayana nguvu na uweza. Haleluya! Hakuna vile utakemea pepo ya magonjwa kama ule wewe mwenyewe huna uweza, huna mamlaka kwenye maneno yako. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtu ako possessed, amejawa na pepo chafu, naye amemwona Yesu na akasikia Yesu akifunza maneno yake ikiwa imejawa na mamlaka. Maandiko inasema he raised his voice at the top of his voice, akalia akisema, tuache, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Ninakujua wewe ni nani, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Sikiza mapepo ikijiongea. Jamaa alikuwa ameketi vizuri sana na alikuwa ametulia vile umetulia, lakini vile alisikia ile mamlaka iko kwa maneno ya Yesu, yeye alipiga duru na akamwambia Yesu, wewe tuache, umekuja tu kutuhukumu, kwa sababu maneno ya mapepo inajua mwisho mwisho itahukumiwa na itawekwa kwenye moto wa jehanamu, moto into the lake of fire. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maneno mapepo ikaendelea kusema, ninajua wewe ni nani. Kama mapepo haikujui ya kuwa wewe ni nani na uko na mamlaka gani, hakuna vile utatisha mapepo. Praise God. Mwathani agocwo. Ni lazima uwe na uko na mamlaka, na ile mamlaka ndio itakuwa ukiamurisha pepo, pepo inakutii na inaondoka. Hii mapepo inajua Yesu ni nani. And that is why inasema, je, umekuja kutuangamiza? Ninakujua wewe ni nani. Wewe ni mtakatifu wa Mungu. Mapepo inakujua aje wewe? Praise God. Remember the sons of Sceva. Walikuwa wanakemea zile ile mapepo. Vile tunavyo yakemea hii mapepo, lakini hawakuwa na mamlaka, hawakuwa na nguvu. That is why mapepo ikawaambia, huyu Yesu mnaongea tunamjua, hata Paul tunamjua, nyinyi ni akina nani? Within a very short time yule jamaa alikuwa na mapepo, alikuwa amevamia the seven sons of Sceva na kuwatoa nguo na kuwatia majeraha, walitoroka wakiwa uchi. Praise God. Hawa watu hawakuwa na mamlaka, hawa watu hawakuwa na nguvu za kiungu, hawakuwa na uwezo wa kiungu. The power was not delegated upon their lives. So they are weak. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So Yesu alikuwa na mamlaka, alikuwa na nguvu, na hii mapepo ikamjua ikamfahamu Yesu na ikajinyenyekeza kwa Yesu, kwa sababu inauliza, umekuja kutuvamia, umekuja kutuangamiza. Brethren, we must take authority. We are not going to live ignorantly. We are not to live with our weakness. Lakini tutaishi tukiwa tumejawa na nguvu, tutaishi tukiwa na mamlaka ya Mungu, tutakuwa tunaamrisha chochote ambacho hatukipendi na kitaondoka. Praise God. Maandiko inasema tumepewa nguvu na uweza. Chochote tutakachokifunga hapa ulimwenguni, hata mbinguni kitakuwa kimefungwa, na kenye tutafunga mbinguni, hata hapa ulimwenguni kitakuwa kimefungwa. Wapendwa, imagine mtu kama Elijah alifunga mbingu na akasema for 3.5 years hakutanyesha, na ikawa hivyo. Mtu kama mũndũ ũyũ warũgamirie riũa tũmwĩtaga atĩa? Joshua. Joshua alisema jua lisimame mpaka pigane na maadui zake, na ikawa hivyo. Wale watu wali exercise power. Praise God. Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni ali exercise power. That is why akipata mgonjwa alikuwa anamwambia receive healing. Na tutasoma mtu kama ni Peter and John on their way to temple walipata a beggar, mtu alikuwa anaombaomba pesa, amelala pale akiomba pesa, naye Petro akamwangalia.
Na alipokuwa anamuomba pesa, Peter alimwambia fedha na dhahabu hatuna tukupe, lakini kile ambacho tunacho ndio tutakupa. In the name of Jesus, raise up and walk. And jamaa alisimama na akatembea. Why? Peter kwa maneno yake alikuwa na nguvu. Praise God. Maneno yake alikuwa amejawa na mamlaka. Wewe uko na mamlaka gani? Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini hicho unaweza kufunga hapa ulimwenguni na mbinguni kifungwe? Ni nini hicho utakachofunga mbinguni na hapa ulimwenguni kifungwe? Praise God. Take authority. Take authority. Take authority. Wacha maombi yako yawe maombi yenye authority. Wacha maneno ya kinywa chako yasiwe maneno tupu, lakini yawe maneno ambayo iko na authority. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kile ambacho utakikataa kitakuwa kimekataliwa hata mbinguni, because you carry authority. You are a man of power. You are a man of influence. Hallelujah. Praise God. Tuendelee kusoma. Amin, nawaambia lolote mtakalolifunga duniani. Aha, this is Matthew 18 verse 18. Thank you Matthew. Amin, nawaambia lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Lakini hilo halitatendeka kama hauna mamlaka. Hilo halitatendeka kama huna nguvu, kama huna uweza ambao uko ndani ya maneno yako, ambao uko umefichika ndani yako. Praise God. That is what tunafanyanga fasting, because fasting itafanya Mungu akuzidishie ule uweza wa kiungu. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. That is why we listen to the word of God. Ndio yale maneno yatuondoe in our comfort zone. Tujue kuna vita tunafaa tupigane, tuinuke tupigane. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mganga na kuroga, utapigana na yeye aje kama huna mamlaka? Nilimwambia kahadithi ka pastor alienda kuhubiri na hapa Ukambani, na hapa kwetu, hapa Ukambani. Pastor alipokuwa akiweka tu vyombo twake, wazee wa kijiji wakachomoka, wakakuja wakamuuliza, "Hey, mzee, nani amekupa ruhusa ya kwenda kuhubiri hapa?" Jamaa akamwambia, maandiko yameturuhusu twende kote ulimwenguni tukihubiri Injili, na ndio maana nimekuja kuhubiri Injili mji huu. Wale wazee wakamwambia, tunajua hiyo, lakini tunakuuliza nani amekuruhusu kukuja kuhubiri katika mji huu? Wakibishana bishana hivi, pastor alichukuliwa na wale wazee wasimguze, alijiona akiwa kwa hewa tu miguu tukifanya hivi, hajaguswa na mtu. Praise God. Wale wazee wakamwambia, kama hutachukua hizi vitu zako uende, nitakuogenisha chini, utatoka hapo ukiwa kiwete. Pastor alikuwa anawabega tu wa juu. Why? He was a pastor without authority. Bwana Yesu apewe sifa. The reason as why tunatafuta nguvu na uwezo na mamlaka, kwa sababu wale ambao tunapigana nao wako na nguvu. Aha, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi wacha niwaambie kitu ilitendeka last week katika mji huu. Pastor amekuja kufungua kanisa mji huu. Alipokuwa anatengeneza uwanja, mkulima mmoja akakuja akamwambia, sasa mzae, unajua hutahubiri hii mji. Akamwambia, ati sitahubiri, nimesema wewe hutakuja kuhubiri mji huu. Akamuuliza, kwa nini? Kwani mjini wako? Unajua ile maneno wanaulizana, kwani huku ni kwa hivyo wakaulizana wakajibizana, lakini akamwambia, ujue mimi ndio kusema katika mji huu, huu mji utahubiri. Na mkulima akaenda. Pastor aligongwa na uchungu hapa to a point alianguka, alichukuliwa kupelekwa hosi. Praise God. Hii mapepo ni real, majini ni real, mafalme ya giza bado iko active. Wamaida, unaona pale sokoni kwenye huko kuna watu wanatumia kama na ukijaribu kubishana na wao wengine, kwanza watakuondoa because you are weak, because you don't carry authority, wao wapaki. Praise God. Wewe hujaikuwa na biashara, unaona watu wanakupita, wanaenda kununua vitu mbaya na wewe uko na vitu mzuri. Ni kama inawavuta. Hawa wamama wako fani. Mama anaweza akatoka 13 Street aende 18 Street akanunue kitu ambacho alikiacha hapo nje na kinauzwa ile bei anataka. Hajui ni nini inamvuta. Kuja iona hata huku kuna maduka unapataka watu mpaka wanapiga laini ndio waingie. Praise God. Kuna mamlaka inawavuta. Haleluya. Hata kwa hiyo biashara zako, take authority. Simama na nguvu na mamlaka, ndio makastoma wako waje waache kuibiwa. Na hata wewe ujichunge sana, usiwe unavutwa na kamote kwa duka fulani. Unaangalia kako kachuma hivi. Mtu hakukopeshi, hakupei, anauza bei kali, unaacha mahali kuna bei rahisi, lakini kuna kitu inakuvuta.
Praise God. We must take authority. Ni lazima tukae maisha tukiwa watu ambao wako na mamlaka, watu ambao wako na nguvu, watu ambao wanajua kupigana vita za kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Haya maneno, ile ule mtu akaongea na Yesu akamwambia, tuache, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Ninakujua wewe ni nani, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Unless mapepo ikujue, unless maufalme ya giza yaelewe ile mamlaka uko nayo, utaishi kukaa chini yao. Kuna mahali hutafika, kuna level hutafika, na ukijaribu kufika unagongwa, ukijaribu kufika unakandamizwa. Praise God. Because you don't carry authority. Mwathani agocwo. Praise God. Verse 36 inasema, verse 35, Yesu akaupasi Yesu akamkemea yule pepo mchafu. Hebu tusome kizungu usikie. Yesu alipoanza kutamka akimwelekea yule mtu at the top of his voice, Yesu alimwambia, "Be quiet." Jesus sternly. Be quiet. Basi Yesu akamkemea yule pepo mchafu akasema, nyamaza na umtoke. Yaani ile pepo inaendelea kuongea, lakini Yesu ali exercise authority. Aliambia ile pepo, nyamaza na umtoke. Maandiko inasema yule pepo mchafu akamwangusha chini yule mtu mbele yao wote, akatoka pasipo kumdhuru. Yaani jamaa alibingirishwa, alikuwa na garagara upande huu na upande ule mwingine, bado maneno ikiongea, lakini hakupata majeraha. Lakini ile pepo ilikemewa na Yesu na ikaambiwa iende. Verse 36. Watu wote wakashangaa, wakaambiana, mafundisho haya ni ya namna gani? Kwa mamlaka na nguvu. Listen. All the people are amazed and said to each other, "What words these are? What words? Maneno haya ni maneno gani?" Aha. With authority and power. Yani maneno ambayo yamejawa na authority and power. Yanaamrisha pepo iondoke na inaondoka. Praise God. Yani ni lazima we grow to a point tutakuwa tunakemea ugonjwa na ugonjwa inatoweka. Aha. What words are these with authority and power? He gives orders to impure spirits and they come out. Anaamrisha, anapea order mapepo wachafu na mapepo wachafu wanaondoka. Praise God. We need to have authority ya kukemea ule umasikini kwa maishani mwako na ule umasikini uondoke. Unafaa kuwa na mamlaka ya kuondoa maovu ambayo yako maishani mwako na yale maovu yaondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. In the book of Luke 10 verse 17, Luke 10 verse 17. Luke 10 verse 17. Authority refers to power or right to control, influence, and make decisions. We need to have the power. We need to have the right of control. Haya, the 72 returned with joy and said, "Lord, Lord." Yesu kuna wakati alikuwa na haya, listen here. Yesu kuna wakati alikuwa na mitume 72 na akawatuma akiwa amewapea nguvu na mamlaka juu yao. Praise God. Wakaenda wakahubiri. Waliporudi walikuja wakamwambia wale 72 wakarudi kwa furaha na kusema makenire muno, kwa sababu walipoenda maneno iliwaheshimu, iliwatii. Bwana, hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako. One vizuri tujue, one of the things we need to exercise in this life, it is the power in the name of Jesus. Because mapepo huwa inatii mamlaka ambayo iko katika jina la Yesu Kristo. Na wewe kama Mkristo ni lazima uwe na ile mamlaka, ni lazima uwe na ile authority. Praise God. That you exercise the name of Jesus. Now Jesus amewatuma akiwa juu yao amewapa mamlaka. Walipoenda mpaka pepo wachafu waliwatii. Nao wakarudi wakiwa wamefurahia. Verse 18. Wakasema mapepo wachafu wanatutii kwa jina lako. Jesus replied, "I saw Satan falling like a lightning from." Mimi niliona shetani akimwagika kama umeme. Yesu akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme wa radi, like a lightning. Unaona vile radi inapita kwa mwangaza hivi. Yesu aliona shetani akiteremka hivyo, ndio awavamie wale ambao ni mitume wa Yesu. Next verse, verse 20, verse 20. Haya, tazama, Yesu aliwaambia, tazama, Nimeona shetani anakuja kuwavamia, lakini sio hivyo tu, kuna kitu kingine nitawaongezea. I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy and nothing will harm you. Praise God. Yesu aliwaambia, nimeona shetani akiteremka ili awaangamize, lakini kenye nitafanya, kenye nimefanya, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru kwa namna yeyote. Wewe unafaa kupokea hii mamlaka ambayo Yesu aliachilia, ndio hii mamlaka ikuwezeshe kupigana vita ambayo imewekwa mbele yako. Praise God. Hii mamlaka ikuwezeshe kukemea na kuondoa uovu na mamlaka na mipaka na laana ambazo zimeachiliwa juu ya maisha yako. Wewe lala tu. Praise God. I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. And nothing will harm you. Hakuna chochote kitakachokudhuru kwa sababu nimekupa uweza, nimekupa mamlaka. It is upon you as a Christian. You receive that authority. You exercise that authority. You receive that God-given power, God-given authority. Mwathani agocwo. Praise God. Matthew 28 verse 18. Matthew 28 verse 18. Mathayo 28 verse 18. Yesu alipofufuka, then Jesus came to them and said, "All authority in heaven and on earth has been given to me." Yesu alipowatokea mitume, aliwaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na hata duniani. Mamlaka yote ni kusema hakuna chochote kingemzuilia Yesu. Well, listen here. When Yesu alipowatokea wanafunzi wake after kufufuka, alienda akawaambia wanafunzi wake, "I have been given authority, all authority, not some authority, not a portion of authority, not a certain percentage of authority, but he said to them, all authority in heaven and on earth has been given to me." That is why Yesu angefufua na sio kung'ang'ana. Yesu angeponya na sio kung'ang'ana. Yesu angefanya muujiza ya samaki wangapi? Wawili na mikate watatu ama mikate mitano. We, samaki walikuwa wangapi, Jimmy? Wawili. Eric, mikate ilikuwa mingapi? Tano. Na yote ililisha 5000 men bila wamama na watoto kuhesabiwa. Yani he was unlimited. He could not be limited. He was full of power. He carries all authority in heaven and on earth. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Verse 19. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And then mukawafanye wote wafanyike wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Now, believers authority tunaipata in three ways. One, tumesema into the supremacy of the name of Jesus Christ. We need kukua in line with God. That in the name of Jesus, we are going to cast out the demons. In the name of Jesus, we are going to silence every evil spirit, every evil power. So, one, in the supremacy of Jesus Christ, we receive authority as believers. Number two, with the Holy Spirit who lives in us. Maandiko inasema wakati huyo Roho Mtakatifu atakuja, atawapa nguvu na uweza na mamlaka. Praise God. Ya tatu, in the resurrection power. The resurrection power. Na tuliviangalia zile nguvu ambazo zilimfufua Yesu akatoka kaburini, zile nguvu ambazo hazikumfuka Yesu kaburini, zile nguvu ndio zitatuwezesha, zitatupa nguvu na uwezo na mamlaka ya kukemea na kupigana na pepo wachafu. We are talking about taking authority. Taking authority. Ni wewe uchukue mamlaka uwe nayo maishani mwako. Usikuwe mnyonge, usikae maisha tu kwa sababu ulijipata ulizaliwa, usikae maisha tu kwa sababu unaendelea kuzeeka, lakini uchukue nguvu na uweza na mamlaka itakayokuwezesha kufanyika kile Mungu amekuita ufanyike. Ni wakati wetu wa kuinuka kwa mamlaka kupigana vita. If you want 2026 to be a successful year, take authority. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha yako vile unaona haiendi vizuri na unaona kuna tumambo ambazo hatukufurahishi, kenye unafaa kuchukua ni authority. Steve. Praise God. Ni kuchukua mamlaka na ile mamlaka.